Wadhi, vichochezi vya kubuni hadithi, wa asnafi alwadhaina wa asnafu alwadhaina, na aina za watu wanaobuni hadithi. Sababu zinazowapelekea kubuni hadithi ni nini? Na hawa watu wanaobuni hadithi ni watu wa aina gani? Ataqarrub ila Allah, sababu ya kwanza kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Taala. Wengine wana nia njema kabisa, wanabuni hadithi ili kujisogeza zaidi kwa nani? Kwa Mwenyezi. Nia yao njema, lakini jambo lao baya. Biwadhi ya haditha, hasa kwa kubuni hadithi, turaghibu nasa, zinazohamasisha watu fil khairati, katika mambo ya nini? Ya khairi. Anabuni hadithi zinazo nini? Zinazoraghibisha watu, zinazohamasisha watu katika mambo ya nini? Ya khairi. Wa haditha, na kubuni hadithi tukhawifuhum, zinazowatisha, min fi'li almunkarati, kufanya vitendo vibaya. Kwa hivyo hawa wana nia njema, lakini wanamzulia Mtume kwa kutaka labda kuhamasisha watu. Wa haulai alwadhauna, na watu hao wenye kubuni hadithi hizi, qaumun, ni watu yantasibuna ila zuhdi, wananasibika na upanyongo wa dunia, wa salahi, na wema. Wa hum sharru alwadhaina, na hawa ndio wabaya zaidi katika wanaobuni hadithi. Kwa nini? Lianna nasa, kwa sababu watu qabilat mawdhu'atihim, wamekubali hadithi zao zilibuniwa. Mawdhu'at, hiyo wau ya pili kama haijaandikika vizuri, mawdhu'at thiqatan bihim, kwa kuamini. Ndiyo sawa, huku kwangu mimi wao haijakaa vizuri eh? Hiyo ya pili, maudhuatihim, zilizobuniwa na wao, thiqatan bihim, kwa kuamini. Unajua mtu mkweli akisema uongo anaaminika haraka. Hawa ni watu wa cha Mungu na ni watu wa kweli. Sasa walipobuni hizi hadithi watu wakaziamini kwa sababu ni watu wa kweli. Zamani sisi hapa Zanzibar tulikuwa tunapatikana sana, wanakuja watu ana karatasi lina picha ya msikiti mbovu. Shekhe, msikiti wetu umeharibika kijijini, tunajenga na nini, mchango huu watu 7 wameshachangia hapa, unaona pesa zao hizi. Shekhe, nawe toa chochote. Tumepatikana wengi kweli, tumezitoa, lakini zimekwenda kwenye mifuko ya watu. Sasa hivi ndugu yangu, wewe pitisha mpaka ramani mpaka video ya msikiti, watu hawachangii siku hizi. Weshashtuka tena, kuja mtu kavaa kanzu, kofia, mustahiki kabisa eh? Kakaa vizuri na mtasbihi na hivi, kumbe kaja kukunyang'anya. Sasa na watu wenye kuonekana waaminifu wakisema uongo mara moja unakubalika. Kwa hiyo ni hatari zaidi. Wa min haulai, na katika watu wa namna hii kuna bwana mmoja anaitwa Maisara ibn Abdi Rabbih. Maisara ibn Abdi Rabbih, watu wa Yemen wanaita Abdu Rabbo, hasa Yemen ya kaskazini na Sudan, Abdu Rabbo. Huyu Maisara ibn Abdu Rabbo faqad rawa Ibn Hibban fi dhu'afai, amepokea Ibn Hibban katika hadithi dhaifu, an Ibn Mahdi, kutoka Ibn Mahdi qala, akasema qultu li Maisara, ilimwomba Maisara bin Abdi Rabbo, min aina jita bi hadhihi alhaditha, umekuja kutoka wapi na hadithi hizi? Man qara kadha falahu kadha, atakayesoma kadha atapata kadha. Qala, akasema wadhatuha, mmezibuni hizi, uraghibu nasa, na wahamasisha watu tu. Hakusema maneno haya Mtume. Nia yake njema, ahamasishe watu, lakini anamzulia Mtume. Sababu ya pili, alintisaru lilmadhhabi, kutetea madhehebu. Matatizo yetu tena Waislamu sisi, anatetea madhehebu yake, anatetea msimamo wake, anabuni hadithi kwa kutetea msimamo. La siyama, hasa zaidi au hasa hasa madhahib alfiraqi siasia, madhehebu ya makundi ya kisiasa. Kuna madhehebu yanaitwa madhehebu ya makundi ya kisiasa, kuna madhehebu ya makundi ya kifiki kama Shafi, Hanbali, Hanafi, Maliki, haya ya kifiki, lakini kuna yale ya kisiasa. Na sasa hivi yamekuja zaidi mengine, Hizbu Tahariri, kuna Ikhwanul Muslimina, sijui kuna nani, kuna nani, kuna nani, madhehebu siasia ambao haya siku zote nazungumzia mambo ya mapambano, kuiondoa serikali madarakani, kufanya hivi, kufanya hivi, na mara wanaoita wenzao makafiri. Wa baada dhuhuri alfitnati, na baada ya kudhihiri mtihani mkubwa baina ya masahaba, hasa vile vita vya Ali bin Abi Talib na Muawiya vya Siffin, na vile vita vya Aisha na Ali bin Abi Talib ghazwatul Jamal, vita vya ngamia, walipigana wenyewe kwa wenyewe masahaba. Pale ndo palipoanza mipasuko mikubwa sana. Sasa kila kundi likawa linatengeneza Misimamo yake na aina zake za fikra na hadithi zake anazokubali na nini. Lilianza mapema jambo hilo. Wa dhuhuri alfiraq siasia, na kudhihiri makundi ya kisiasa kal khawariji wa Shia, kama khawariji na Shia. Hawa khawariji na Shia ndio vita vilikuwa vikali kweli, kwa sababu walikuwa pamoja halafu wakagawika. Khawariji walikuwa pamoja na Shia halafu wakatoka wakaunda kundi lao wakapigana tena. Ikiwa Shia kwa maana ile ya mwanzo ya Shiatu Ali, sio Shia kwa maana hii ya pili. Shiatu Ali maana yake ni kundi la Ali bin Abi Talib. Halafu baadaye tena imekuja Shia kwa maana hii tulionayo sasa. Jina limekuwa lile lile lakini namna zimetofautiana. Faqad wada'at kullu firqatin, limebuni kila kundi, min alhadithi, katika hadithi, ma yuayidu madhhaba, kinachounga mkono mapito yake, ka hadithi Aliyun khairul bashar man shakka fihi kafar. Kama hadithi imebuniwa Aliyun khairul bashar, Ali ndo mtu bora kuliko watu wote, man shakka fihi kafar, atakayetia shaka katika jambo hili kisha kufuru, hamna shaka Ali ni khairul bashar. Unaona, ukitizama tu unaliona kama hili burungutu, ushona suti eh? Aliyun khairul bashar, Ali ni mbora wa watu wote, man shakka fihi kafar, atakayetia shaka katika hili jambo atakuwa kishakufuru. Za kubunibuni hizo eh? Ndio kama ile ya mtume kupanda mgongo wa Abdul Qadir Jailani, yani yeye hafiki, Jibrili hafiki, mtume hafiki mpaka ampitie Abdul Qadir Jailani. Alafu akauliza huyu nani? Akaambiwa atazaliwa baadaye, wewe bado humjui huyo, atakuja kiboko huyo eh? Atanu fil Islam eh? Kutia dosari katika Uislamu vile vile. Wako waliotengeneza haya kuharibu Uislamu pia. Hawa ni wanafiki. Wakataka maksudi wabunibuni mambo wayapenyeze kwenye Uislamu. Wa haulai qaumun min azanadiq, na hao ni katika watu wazandiki. Wazandiki manake ni wanafiki waliojitokeza ndani ya Uislamu. Kuna wanafiki waliojitokeza baina ya Uislamu na ukafiri, wale ndio wanaitwa wanafiki, na Qur'an imewaeleza almunafiquna. Wazandiki ni wanafiki lakini walijitokeza ndani ya huo huo Uislamu kutaka kuharibu. Ni aina nyingine ya unafiki unaitwa uzandiki. Iko tofauti baina wale wanafiki wa mwanzo walikuwa ni baina ukafiri na Uislamu. Hawa wazandiki ni ndani ya Uislamu wenyewe kutaka kuvuruga. Lam yastati'u an yakidu lilislami jiharan, hawakuweza kuufanyia njama Uislamu waziwazi. Faamadu, wakakusudia ila hadha tariqi, kwenda katika njia hii alkhabithi mbaya. Fawadha'u jumlatan, wakabuni orodha min alhadithi ya hadithi, biqasdi tashwihi, kwa ajili ya kutatanisha lislamu Uislamu, wa ta'ni fihi, na kutia dosari. Tashwihi, kutatanisha, kuleta utata ndani yake. Wa min haulai, na katika hawa mtu mmoja Muhammad bin Said Shami almaslubu fi zandaka, ambaye alisulubiwa katika uzandiki. Hiyo zandaka mwisho te hiyo nukta mbili fi zandakati. Faqad rawa, amepokea an Humaidi, kutoka kwa Humaidi, an Anas, kutoka Anas marfu'an, moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallam. Hadithi inasema ana khatamun nabiyina, mimi ndio hitimisho la mitume wote, la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu, illa an yasha Allah, labda akitaka Mungu kubadilisha atafanya. Haya maneno illa an yasha Allah kayachomekea. Umeona mambo hayo? Anasema ana khatamun nabiyina, mimi ndio hitimisho la manabii wote, la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu, illa an yasha Allah, labda akitaka Mungu kubadilisha anaweza akabadilisha. Haya, kutoa mwanya kidogo eh? Walaqad bayyana jahabidhatul hadithi, na wamebainisha magwiji wa hadithi. Jahabidhatu, magwiji au wabobezi, mabingwa pia unaweza kutafsiri. Na wamebainisha mabingwa wa hadithi, amra hadhi la hadithi, jambo la hadithi hizi. Walillahi alhamdu wal minna, na za Mwenyezi Mungu shukrani na neema zote, yameweza kubainika mambo. Atazallufu, kujipendekeza au kujiweka karibu, ila alhukami, kwa watawala. Hili tatizo mpaka leo tunalo. Kuna baadhi ya mashehe wanajiweka karibu na watawala kwa mambo ya uongo. Kuna baadhi ya mashehe wanajiweka karibu na matajiri kwa mambo ya uongo. Na kuna wengine wanajiweka karibu hata na viongozi wa vyama vya siasa ambavyo vinatarajiwa kuweza kuingia madarakani kwa mambo ya uongo. Mimi sisemi kuwa karibu na kiongozi ni dhambi wa utajiri, si hapana, lakini kwa mambo ya ukweli, isiwe kwa mambo ya nini? Ya uongo. Sasa nafika mahala ndio unapata mashehe wa serikali, mashehe wa upinzani, mashehe wa matajiri, mashehe wa maskini. Tunakuwa vipi tena mashehe sie tugawike mapande yote hayo?
Siku moja nitaka kutoa mhadhara huu akanizuia jamaa. Sasa tuzungumzie matatizo ya wanavyuoni wa zama hizi. We mwenyewe mwanachuoni, watu watasema matatizo yako. Kwa bora tusemeshane, naambieni yangu na mimi nikwambieni yenu.